Kumsikiliza mtumishi wa Mungu Makonese siku ya Jumapili, muda na wakati kama huu saa 2 kamili za usiku hadi saa 3, na wakati huu tayari yupo ndani ya studio mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana, na niwasalimu nyote kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Amani kwenu.
Amina.
Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwasalimia wote kwa jina la Yesu. Amen. Tunamshukuru Mungu na pia tunashukuru Baraka FM kwa kuweza kutuhamisha kutoka kipindi chetu cha Jumamosi ambayo tulikuwa na muda mchache. Na pia tunamshukuru sana Mungu. Sasa hivi tutakuwa na kipindi hiki, kipindi cha Ufunuo wa Neno la Mungu kila Jumapili kuanzia muda kama huyu wa saa 2 hadi saa 3. Na hapa tunakuwa tunaendelea kuangalia maandiko na neno la Mungu tukijaribu kujifunza na Mungu akitusaidia. Na pia hapa nimeambatana na mtumishi Michael Mwakalonge. Mtumishi, salimia wasikilizaji pia uombe.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ninawasalimia katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru. Asante kwa upendo wako na neema yako iliyokuu sana kwetu. Tunakushukuru Yesu kwa wema na uaminifu wako. Asante tena kwa ajili ya wakati huu. Tazama Bwana, tunakwenda kujifunza neno lako. Wewe ndio msemaji mkuu. Tunaomba useme na watu wako popote pale ambapo redio hii inasikika, katika jina la Yesu, kila atakayesikia akapate ongezeko. Tunayaachilia yote mikononi mwako katika jina la Yesu. Amen.
Amen. Mungu akubariki mtumishi.
Amen.
Wiki iliyopita tulianza somo kuhusiana na maombi na kufunga. Tukasema hivi, mwanzo wa mwaka ukienda makanisa mengi, mara nyingi inakuwa ratiba ya kanisa, na makanisa mengi hivi tunavyoongea, waumini wengi wako kwenye kipindi hiki. Kwa hiyo tukasema hivi, kwa vile na ni muda mwafaka tujifunze kuhusu maombi, tujifunze kuhusu kufunga. Na tukawa tunaulizana wiki iliyopita kusema hivi, utaenda kwenye ibada zote, ibada ya Jumapili, wengine wana ibada ya Jumatano na wengine wana ibada ya Ijumaa. Alafu katikati ya wiki mara nyingi kama kanisa, ndo kunakuwa na ibada za maombi. Na tukagundua kwamba kwenye siku za ibada za maombi ndo ibada zinakuwa na watu wachache sana kuliko ibada zote. Na pia hata hivi tunavyozungumza, ukiangalia kwamba ni watu wangapi wanahudhuria ibada za maombi na kufunga kwenye makanisa mengi tu, wanakuwa watu wachache sana. Tukawa tunajiuliza na mtumishi kwamba ni sababu gani inapelekea watu wawe wachache sana kwenye ibada za maombi. Ikishakuwa tuna ratiba kanisani, tukisema hivi leo kutakuwa na ibada ya kusifu na ya kuimba, tumeshuhudia mara nyingi kanisa linafurika kabisa, lakini ikishakuja kwenye ibada ya maombi mara nyingi watu wanakuwa wachache. Sababu moja tukilioizungumzia tukasema hivi, watu wengine labda kama vile wanaona kama ni mzigo, ni kazi sana kuomba. Maana yake mwisho wake tunakuta ni watu wachache tu wanakuja kuhudhuria hizi ibada za maombi. Wengine wakachukulia kwamba hivi hii ni huduma ya mchungaji, kwamba mchungaji ndo anatuombea, wazee wa kanisa na wale watumishi ni kazi yao kutuombea. Kama mshirika tu ni kuenda, tunaimba, tunasikiliza neno, tunaenda nyumbani. Wale watumishi walioitwa ni kazi yao ya kuombea kanisa. Mpaka kuenda kwenye sehemu zingine kuna kuwa kabisa na timu maalum ya maombezi, wanaita intercession team, kiasi kwamba watu wengine wanajua kabisa ni vizuri, hakuna shida yoyote, kwamba sio lazima kama ukiwa mshirika uwe mtu wa maombi sana, si kuna watu maalum. Na pia sababu nyingine tukaona kabisa wengine wamejaribu, wameendaenda, lakini baadaye wakaacha. Shida ni nini? The human nature, watu walivyoumbwa, watu wanataka vitu ambavyo wanaona matukio, wanaona mafanikio kwenye lile jambo wanalolifanya. Alafu inawezekana watu wengine wamekuwa wanaenda kwenye maombi, lakini kama vile hawaoni kama kuna mabadiliko yoyote au kuna mafanikio yoyote, mpaka watu wanaacha. Na sababu nyingine tuliyozungumzia mtumishi, inapelekea watu wachache sana wao wanahusika na maombi ni nini?
Amen. Kitu kingine ambacho tuliona kwamba watu wanashindwa kuhusika kwenye maombi Wakati mwingine huwa wanaona kwamba kumwomba Mungu ni pale wanapokuwa na matatizo tu. Lakini tukasema hapana, kumwomba Mungu si pale unapokuwa na matatizo tu, kwa sababu maombi hayahusishi tu kumwelezea Mungu matatizo yako. Maombi yanahusisha wakati mwingine unaweza ukamtukuza Mungu huko na vitu vingine vingi sana. Kwa wengine wanapojiona niko kwenye hali nzuri, wanaona kwamba sina muda wa kwenda kuomba, sina muda wa kufanya hivyo. Lakini kitu kingine tulisema kwamba wanadamu wanapenda vitu vinavyofurahisha. Wakati mwingine pale huwa wanaona maombi kama yanachosha mwili. Ibada za kusifu, ibada za kurukaruka mbele za Mungu huwa wanaziona ni bora sana kwao, kwa sababu ni vitu ambavyo huwa vina refresh mwili yao, wanaona kama wako disco. Kwa sababu wanafurahia hivyo, kwa wanaona kwamba hichi ni kitu bora kuliko hata kumwomba Mungu. Lakini hii yote ni mitazamo ambayo si sahihi sana.
Kama mtumishi alivyoelezea, unajua kuzungumzia maombi, kuna maombi ya aina tofauti tofauti. Kuna maombi ambayo unakuwa unaabudu, unasifu, kuna maombi na wewe unakuwa unaomba kuhusu mahitaji yako, kuna maombi ya upatanisho, kuna maombi ambayo unaomba kwa ajili ya watu wengine, maombi ya shukrani, maombi ya toba. Kwa hiyo ni tulivyosema, tunaposema maombi ni vile unavyozungumza na Mungu. Sio kila wakati kama una mtu wako unampenda sana, kila wakati unapozungumza naye, sio kwamba unakuwa unaomba kitu kama una shida, lakini ukishakuwa na mtu unayempenda ni vizuri, alafu ni muhimu sana kunakuwa na mahusiano mazuri, mahusiano ya karibu. Sasa wewe ukiwa vizuri na Mungu, ukitembea vizuri na Mungu, utakuwa na shauku la kuomba, unakuwa unamshirikisha, sio kwamba unamuomba, unamshirikisha kusema Mungu nakushukuru, sasa hivi maisha yangu sasa hivi naelekea, kumshirikisha kabisa hata mpango yako. Unaona, lakini ni vile tu mtazamo uliopo ni kwamba kila wakati tunapoenda mbele za Mungu tunakuwa na mahitaji au kunakuwa na shida imejitokeza. Alafu najua kitu cha ajabu sana, mtu anapokuwa na matatizo, watu wanaomba na kukesha akiwa peke yake. Alafu nawaonea huruma sana watumishi wa Bwana, kwa sababu mtu akishapigwa kabisa, akipata pigo kwenye maisha yake, anatafuta mtumishi, nisaidie kuomba, nisaidie. Unajua wanakesha watumishi, Mungu awabariki sana. Alafu ni watu wavumilivu sana. Huyu mtu huyu hata kwenye maombi ya kawaida hujawahi kumuona, lakini siku anapopigika shida ikishamfikia kwake, atakuomba. Unaona mtumishi mpaka anafunga na yeye kwa ajili ya matatizo yale, lakini yeye mambo akiwa kama vile anaenda vizuri, hawazi hata kidogo. Sijui mtumishi unaionaje kusema hivi, waumini pale anapopata matatizo ndo anatafuta watumishi, anawaingiza kwenye maombi ambayo walikuwa hawana hata ratiba nao, au sio maombi tu, hadi kufunga. Mtumishi.
Ni kweli hii imekuwa pia ni moja ya changamoto kubwa sana kwa watu wengi, kwa sababu asilimia kubwa ya watu tulionao, tunaoishi nao, wameweka imani kwa watu, si kwa Mungu. Kwa hiyo anajua kwamba anayetakiwa kwenda kupeleka shida zake, matatizo yake mbele za Mungu ni mtumishi, yeye hana huo wajibu. Lakini tukifuatilia masomo yetu yaliyopita, moja ya somo tulizungumza kwamba Yesu Kristo alipokufa msalabani, akamwaga damu yake, pazia la hekalu likapasuka, pale patakatifu pa patakatifu pakaonekana. Kwa hiyo ilimaanisha kwamba hii ishara watu wote wana wajibu wa kupaingia patakatifu pa patakatifu. Hakuna mtu ambaye atabeba matatizo yako, shida zako kuzipeleka mbele za Mungu, ila wewe mwenyewe una jukumu ya kupeleka matatizo yako, shida zako mbele za Mungu. Lakini tutengeneza mazoea ya kwenda mbele za Mungu, si pale tu unapopatwa na shida. Wakati mwingine una matatizo mengine hata wewe mwenyewe huyajui, ila unapokaa karibu na Mungu, Mungu anaangalia namna ya kukusaidia. Tofauti unaweza ukapeleka matatizo yako kwa mtumishi, yale tu ambayo unaona yamekuzidia, lakini yale ambayo hayajakuzidia yanakutafuna taratibu taratibu, yanakishusha kiroho chako, yanaweza asiwe yanatibika, na mwisho wa siku kashindwa kuingia mbinguni, ila yale matatizo makubwa ndo yametoka. Inakuwa hivyo.
Wengine wanaweza wakauliza wakasema hivi, kwenye maisha haya tunayoishi ni neema za Mungu, kwa nini niombe kama neema ipo? Na pia Biblia inasema hivi, hata kabla sijasema kitu chochote, yeye anajua hatima yangu. Kwa nini niombe kama yeye Mungu anajua? Alafu anajua nataka kula, natakiwa niwe na afya. Kwa nini niombe kama yeye neema yake ipo? Ni kwa nini aombe huyu mtu? Inawezekana na yeye anashindwa kuelewa kusema hivi, kama yeye neno amesikia, Yuko vizuri, anatoa, anafanya kila kitu, lazima aombe.
Amen. Kuomba ni jambo la lazima kwanza, lakini ni jambo la lazima. Mungu anajua, na hapo awali tulikwambia kwamba Mungu ana framework, ana mfumo wa maisha wa mtu kuanzia alipozaliwa, kabla hajazaliwa na mpaka huko atakapopotelea. Kwa hiyo Mungu anajua kila kitu kuhusu wewe, yamkini zaidi ya vile ambavyo mwenyewe unajijua. Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha pili, swala la kuomba, Mungu ameandika kwenye Biblia, anasema njoni tusemezane, tukumbushane. Tunao wajibu wa kumkumbusha Mungu, si kwa sababu amekosea, amesahau. Maombi ni kitu pekee ambacho kinatengeneza ushirika wa mtu na Mungu. Ukijenga mazoea ya kuto kuomba, ukaona kwamba unafunikwa na neema wakati wote, kwa hiyo haina haja ya kuomba, hii itakutengenezea kuwa na ushirika mbovu kati ya wewe na Mungu. Ila ukijenga mazungumzo, Mungu ni baba yetu kiuhalisia. Mungu ni baba yetu. Huwezi ukawa na baba una jina tu kichwani kwako kwamba nina baba. Baba anahitaji muwe na muda wa kukaa chini na kuzungumza. Kwa hiyo si kuomba tu kukukulia tu juu ya matatizo, lazima tupate muda wa kuzungumza na baba. Kwa hiyo pamoja na kwamba tuko na neema, na neema hii inatusaidia kwenda mbele za Mungu na kuzungumza na huyu baba yetu. Kwa hiyo hata kama una matatizo, uko chini ya neema, ni wajibu wako kwenda mbele za Mungu kila wakati, kila siku, ili kujenga ushirika na vitu vingine vingi. Unaweza ukasema una matatizo, lakini tumesema kwamba kuna vitu vingine wewe mwenyewe hata huvijui vinavyokuhusu wewe. Hujui mambo yatakayotokea kesho. Biblia inasema Yesu akawajibu akawaambia, ombeni ili msiingie majaribuni. Kumbe kuna wakati kuna majaribu. Kwa hiyo tunapojenga ushirika na Mungu, Mungu anatusaidia hata katika ile mipango ya adui ambayo sisi wenyewe hatuijui.
Amina. Kama mtumishi alivyoeleza, kitu cha kwanza, kwa nini tunaomba? Na mtumishi akasema ni lazima tuombe. Ni agizo kabisa. Ukisoma maandiko utagundua sio Biblia haisemi kama mtaomba. Inaonyesha kabisa kusema when you pray, maana yake tunatakiwa tuombe. Labda tutaangalia kwenye maandiko, tuanze na Matthew chapter 5
Mathayo sura ya 5 mstari wa 24, Biblia takatifu inatuambia maneno haya.
44.
Mstari wa 44, Biblia inatuambia hivi: lakini mimi nawaambia, wapendeni adui zenu, waombeeni wanaowaudhi, ili mpate kuwa wana wa Baba yenu aliye mbinguni, maana yeye huangazia jua lake waovu na wema, huwanyeshea mvua wenye haki na wasio haki.
Amen. Mstari ambao tunaoutaka ni ule unayosema waombeeni. Maana yake ni agizo. Kwa hiyo uwezo ukasema wewe umeokoka, alafu kuna agizo ile, alafu nasema mambo ya maombi haya ni ya mchungaji, ni ya watumishi, wakati Yesu mwenyewe anasema hapa waombeeni ambao ni maadui zenu. Sasa kama wewe hauombi, kama wewe unategemea maombi ya mchungaji, unategemea maombi ya watumishi, ile agizo utalitimiza kwa mpango gani, kwa namna gani? Kwa sababu tayari hapa Biblia inaonyesha kwamba ni agizo kwamba waombeeni. Haleluya! Kwa hiyo ni agizo, kwa hiyo ni lazima uombe. Pia tusome Mathayo 6 mstari wa 5.
Mathayo sura ya 6 mstari wa 5, Biblia takatifu inasema, tena msalipo msiwe kama wanafiki, kwa maana wao wapenda kusali hali wamesimama katika masinagogi na katika pembe za njia, ili waonekane na watu. Amini nawaambia, wamekwisha kupata thawabu yao.
Amen. Tayari hapa Yesu anaongelea tena kusema mnaposali, tayari inaonyesha kusali ni lazima, lakini kuna namna tunavyotakiwa tusali. Kwa hiyo sio kwamba vile ni option ya kusema hivi, hapana, watasali akina mtu fulani, wataomba akina fulani, lakini linasema hivi mnaposali, maana yake ni agizo, ni lazima tusali. Alafu mstari wa 9,
Mstari wa 9, Mathayo sura ya 6 mstari wa 9, Biblia inasema, basi nyinyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe.
Maana yake when you pray, maana yake inaonyesha pia tunapokuwa tunaomba ni pale walipomuuliza tunatakiwa tusali namna gani, tufundishe namna ya kusali. Akasema hivi, mnaposali, maana yake tunatakiwa tusali. Haleluya!
Unatakiwa umuombe Mungu. Akawa anawafundisha kama tulivyosema wiki iliyopita, kusema Yesu alitenda mambo mengi sana. Alihubiri, alifundisha, alitoa unabii, aliwaponya, akawaponya watu walikuwa wagonjwa, wa vipofu. Lakini wanafunzi walipoenda kwake hawakuomba kwake awafundishe namna ya kuwaponya wagonjwa, namna ya kufundisha neno, namna ya kuhubiri. Waliomba awafundishe namna ya kuomba, namna ya kusali. Haleluya! Maana yake ni kitu kilikuwa kikubwa sana kwenye utumishi wa yoyote yule aliyeokoka. Haleluya!
Amen.
Kwa hiyo sio kwamba vile it's an option. Pia tusome Luka 18 mstari wa kwanza.
Luka sura ya 18 na ule mstari wa kwanza, Biblia takatifu inatuambia, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Rudia tena mtumishi.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Kwamba inawapasa wachungaji, inawapasa wazee wa kanisa, inawapasa manabii, yoyote yule aliyookoka kila siku.
Hapana.
Ndo maagizo ya Yesu. Haikuishia hapo tu. Tukisoma Warumi 12:12 inazungumzia pia maombi. Warumi 12:12.
Warumi sura ya 12 na ule mstari wa 12, Biblia takatifu inatuambia maneno haya: kwa tumaini mkifurahi, katika dhiki mkisubiri, katika kusali mkidumu.
Katika kusali.
Kusali.
Maana yake unajua kwenye haya maisha kuna mambo mengi tutapitia, mengine ni kwenye maisha yetu ya kawaida, kuna changamoto zitakuja, saa zingine ndio hivyo spiritually unajisikia wewe hata kuomba kwenyewe umechoka, inakuwa spiritual attack, lakini tunatakiwa tusali, tunatakiwa tuwe watu wanaomba. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mambo ya kuomba kama alivyosema mtumishi, ni agizo, sio kwamba vile unaamua ni lazima, sio kwamba unapojisikia. Alafu Biblia ukisoma vizuri inaonyesha kabisa ni kila siku, sio kusema hivi sasa hivi ndio kuna maombi au kuna siku fulani imetengwa kwa ajili ya maombi ndio tunapoomba. Au tunapofika kanisani pale unasema sasa nitafanyaje? Ndio umefika muda wa maombi, lazima na mimi nionekane ninaomba. Hapana. Alafu ukiangalia vizuri kama tulivyojifunza wiki iliyopita, maombi ambayo ana nguvu zaidi ni maombi unaomba ukiwa wewe peke yako. Unapokuwa na muda unazungumza na Mungu. Kwa sababu mara nyingi ukienda kama tunavyokuwa tunazungumza kama makanisa mengi sasa hivi yako kwenye maombi, lakini ukiangalia nature ya maombi tulionayo ni maombi ambayo anahusisha vitu vinahusisha watu wote, kanisa kwa ujumla. Tunaombea huduma, tunaombea watumishi wa Mungu, lakini saa zingine havikugusi wewe moja kwa moja kibinafsi. Lakini maombi yenye nguvu anaanza na wewe. Mungu akishakutendea wewe, ukishaomba vitu vinavyokuhusu wewe, unaenda unaombea familia yako, ikitoka kwenye familia kwenye jamii yako, ikitoka hapo unaombea kanisani, unaombea taifa. Haleluya. Inakuwa ngumu sana wewe uone mabadiliko, alafu uone maombi yako anajibiwa tunapoombea taifa, wakati wewe binafsi haujawahi kuona, you have never experienced Mungu akiwa anajibu maombi. Anza na wewe, kwa sababu vinginevyo utakuwa tu unasindikiza watu, lakini kwako wewe inakuwa mambo ya maneno tu, kurusha maneno. Sasa nitafanyaje? Wasiponiona kanisani watanifikiria nini? Haleluya. Lakini if you want to study maisha ya Yesu, mara nyingi alikuwa anaomba akiwa peke yake. Lakini pia tukaja tukajifunza tukasema sio muda wote. Kuna wakati fulani alikuwa anaomba na watu wake wa karibu, na pia kuna wakati alikuwa anaomba akiwa na wanafunzi wote 12 kwa ujumla. Na pia tukaona tena alikuwa anaomba akiwa katikati ya umati ya watu wengi. Nafikiri tunakumbuka wakati nataka kufanya muujiza wa kuwapa chakula, palikuwa na watu wengi, akamuomba Mungu. Siku ile tena alipoenda kwa Lazaro alipokuwa amekufa, palikuwa na watu wengi tu, pia akaomba. Haleluya. Lakini mara nyingi tutataka kuangalia maisha ya Yesu, namna alikuwa anavyoenda na maombi. Alikuwa mara nyingi anajitenga akiwa peke yake, alikuwa anaomba. So kwa mtumishi alivyosema awali, Maombi ni lazima. Hauwezi wewe ukawa mtu aliyeokoka alafu hauombi. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Haleluya. Kwamba unakuwa wewe unakaidi maagizo. Haleluya. Mtumishi, unachokuongezea kuhusu kwa nini tunaomba tunapozungumzia kwamba hivi ni it's a command, ni agizo.
Amen. Kuomba ni wajibu wetu ambao Mungu ametupatia tuufanye, na maombi ni uhai wetu mbele za Mungu. Yaani mtu yoyote ambaye ana ushirika na Mungu au mwana wa Mungu ni lazima aombe ili aonekane kwamba yuko hai ndani ya Kristo. Unaweza ukachukua mfano rahisi, wewe ni baba nyumbani na una mtoto wako, mnapishana tu bila kusema, mnapishana tu bila kusema. Hauwezi kumwelewa huyu mtoto. Na wakati mwingine utamshtua kidogo, ukiwa na hasira unaweza ukafikiri kwamba amekuchukia, amekununia. Kwa hiyo unaweza ukatumia njia ya kumwadhibu ili aweze hata usikie sauti yake. Kwa hiyo uhai wetu, ushirika wetu, maisha yetu ili yawe imara ndani ya Kristo, ni lazima tuseme na huyu baba yetu. Kwa kuna vitu vingine Mungu anaweza akakuletea ili kukushitua, kukukumbusha kwamba unatakiwa uzungumze na mimi, unatakiwa useme. Hicho kitaonyesha kwamba wewe ni mtu ambaye upo hai ndani ya Kristo. Amen.
Amen. Na pia tusome Waefeso 6:18 kusisitiza kwamba yoyote yule aliyeokoka ambaye ni muumini anatakiwa aombe.
Waefeso sura ya 6 mstari wa 18, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuombea watakatifu wote.
Haleluya. Sio kwamba nisema hivi mpaka watu wengine wanasema tuko kwenye msimu wa maombi. Hiyo sio mtazamo mzuri sana kwa mtu ambaye ameokoka kwamba hivi maombi yana msimu. Hapana. Ukisoma vizuri hapa Biblia inaonyesha kabisa muda wote tunatakiwa tuwe kwenye watu wa maombi, sio kwamba hivi tuna msimu. Lakini ni kitu tunakiona kabisa kwa kanisa la leo, ni kama vile mwanzo wa mwaka, mwezi wa kwanza especially, ndio watu wanakuwa kwenye maombi, unakuwa kama msimu yani. Hivi vinavyozungumza makanisa mengi hivi tunavyoongea hivi, wako kwenye muda wa maombi, watu wanaomba kila siku, wanakutana kanisani kwa ajili ya maombi. Lakini mwezi wa kwanza ukishapita, mara nyingi ndio hivyo basi, labda mpaka baadaye aitishwe maombi mengine. Watu tena ndo wanaanza tena kusema hivyo, kwa vile kanisani kumetangazwa maombi, tunaendelea, tutakuwa na maombi tena. Lakini Biblia imesema vizuri. Rudia tena mstari wa 18 wa Efeso 6 mstari wa 18.
Kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho.
Mkisali kila wakati. Kwa hiyo kila siku tunatakiwa tuwage watu wa kuomba. Hauwezi ukawa wewe muumini ambaye yuko hai kiroho alafu hauombi, alafu unaomba kwa msimu au unaomba kwa matukio. Haiwezekani, kwa sababu unapoomba kama tulivyosema wiki iliyopita, unakuwa una ushirika na Mungu, unakuwa unamshirikisha Mungu mambo yake. Alafu kama tulivyosema, mtu unayempenda lazima utakuwa na shauku ya kunena naye, ya kuzungumza naye. Mpenda Yesu na mpenda Mungu, alafu hauna hata muda wa kuongea naye, wa kumshirikisha mambo yako wewe, alafu unasema nampenda sana huyu Yesu. Mtumishi, kweli inawezekana?
Hapana. Haiwezekani.
Haiwezekani. Na pia kwenye maisha ya maombi tunaweza tukajifunza sana kutoka kwa Yesu mwenyewe, kwamba yeye Yesu, kumbuka Yesu mwenyewe ndo alikuwa Mungu pamoja nasi, lakini tuangalie maisha yake wakati anaishi. Kweli alikuwa anaomba Yesu?
Yesu alikuwa anaomba.
Kwa nini alikuwa anaomba? Kwamba yeye alikuwa anaomba. Okay, kwanza kwa nini Yesu alikuwa anaomba? Pili, kama Yesu alikuwa anaomba, kuna haja gani ya sisi kuendelea kuomba kama yeye alikuwa anaomba? Inawezekana ameshatuombea na sisi.
Yesu alikuwa anaomba, pamoja na kwamba alikuwa ni Mungu pia. Yesu alikuwa anaomba kitu cha kwanza kutufundisha sisi. Lakini pia Yesu alikuwa anaomba kuprove pia Ubinadamu wake, kwa sababu alikuwa ni mwanadamu 100%, lakini pia ni Mungu 100%. Kwa alikuwa anaomba kutufundisha, na ndio maana hii ilileta msukumo kwa wale wanafunzi wake. Wakaona huyu jamaa mbona ni kama kila wakati anaenda mlimani anaomba, wakati mwingine tunaenda naye kuomba, sisi hatuwezi kuomba. Kwa hiyo walikuwa wanajifunza kitu kwa Yesu. Asingekuwa anaomba, wale watu wasingejifunza, wale watu wasingemuuliza, wale watu wasingeomba kwamba wafundishe kusali, kama tulivyosoma kwenye Luka ile sura ya 11 ambayo wanafunzi wa Yesu, mtu mmoja kati ya wanafunzi wa Yesu akamwendea Yesu akasema, Rabi, tufundishe kusali. Yesu akawafundisha. Haya yote yasingetokea basi wanafunzi wasingepata msukumo. Kwa Yesu ni kielelezo tosha sana kwa sisi kuweza kujifunza kwamba maisha yetu ni lazima yawe ni maisha ya maombi. Lakini pia ni kielelezo tosha kwamba sisi kama wanadamu hakuna namna yoyote ile tunaweza tukatengeneza ushirika na Baba yetu aliye mbinguni, ambaye Yesu pia akiwa katika hali ya wanadamu alisema kwamba Baba yetu aliye mbinguni, alimtaja Mungu kama Baba, kwamba siwezi kufanya mapenzi yoyote isipokuwa Baba aliyoniamuru, na akaomba. Kwa hiyo sisi kama wanadamu hakuna namna yoyote tunaweza tukatengeneza ushirika na huyu Baba yetu aliye mbinguni kama hatujaomba, hatujaenda na kuzungumza naye.
Haleluya. Labda tusome Matthew chapter 14 verse 23. Tujaribu kuangalia maisha ya Yesu kwenye ili swala la maombi. Kweli Yesu alikuwa anaomba? Kwa vile alikuwa yeye Mungu pamoja nasi, kweli alikuwa anaomba? Matthew chapter 14 verse 23.
14:23, Mathayo sura ya 14 mstari wa 23, Biblia inasema, naye alipokwisha kuaga makutano, alipanda mlimani faraghani kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake.
Unaona sasa, Yesu mwenyewe Mungu pamoja nasi alikuwa anajitenga. Kama nilivyosema awali, jifunze mtumishi wa Bwana kujitenga peke yako, uombe, ujifunze kuomba kama Yesu alikuwa anavyoomba. Sio hapa tu. Mathayo 26:36 tunamwona tena Yesu akiwa kwenye maombi.
Mathayo sura ya 26 na ule mstari wa 36, Biblia inasema, kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Unaona sasa, alienda nao kama tulivyosema, sio kila wakati. Saa zingine alikuwa anaenda kwenye maombi akiwa peke yake, saa zingine alikuwa anaenda na wanafunzi wake, lakini walipofika pale aliwaacha sehemu, yeye akasogea mbele kidogo, akaendelea na maombi. Ukiangalia vizuri kwenye utumishi wa Yesu Kristo, kila wakati kulipokuwa na tokeo kubwa, unamkuta Yesu akiwa kwenye maombi. Kumbuka siku alipobatizwa, Biblia inasema hivi, wakati anabatizwa akaomba, wakati anaomba ndo Roho Mtakatifu akashuka. Haleluya. Na pia alipomaliza siku 40 za kufunga na kuomba, ndo shetani akaja kwake kuja kumjaribu. Na hapa tena tumemkuta akiwa Gethsemane, ndo alikuwa anaelekea kwenda kusulubiwa. Kitu gani alichokifanya? Alienda tena kwa ajili ya maombi. Haleluya. Tusome pia Marko 1 mstari wa 35.
Marko sura ya kwanza na ule mstari wa 35. Marko sura ya kwanza mstari wa 35. Biblia Takatifu hapa inatuambia 35 ya Marko, hata alfajiri na mapema sana akaondoka akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu akaomba huko.
Rudia tena mtumishi.
Hata alfajiri na mapema sana akaondoka akatoka akaenda zake mahali pasipokuwa na watu akaomba huko.
Unaona, Yesu alikuwa anaomba. Tulipomkuta Gethsemane ilikuwa jioni. Tulipomkuta tena kwenye Mathayo 14 alikuwa anaomba baada ya kuwahudumia makutano, maana yake ilikuwa muda wa jioni. Lakini hapa tunamkuta asubuhi kabisa, alfajiri, watu hawajaamuka bado, tayari Yesu yuko kwenye maombi. Amemaliza huduma, yuko kwenye maombi. Mchana wenyewe wakati anawahudumia alikuwa anawaombea. Tukamkuta wakati anawapa chakula alikuwa anaomba, wakati anamfufua Lazaro alikuwa anaomba. Kwa hiyo Yesu tunamkuta anaomba mchana, tukamkuta anaomba asubuhi, alfajiri, anaomba tena na usiku. Sio hivyo tu, alikuwa anakesha anaomba. Tuangalie Luka 5 mstari wa 16.
Luka sura ya 5 mstari wa 16, Biblia inatuambia, lakini yeye alikuwa akijiepua akaenda mahali pasipokuwa na watu akaomba.
Alikuwa kuna muda fulani anakuwa na watu wengi, kama tulivyomkuta Getsemane, hakuenda peke yake. Lakini hapa kama tunavyosisitiza, jifunze mtumishi wa Bwana, mwana wa Mungu, jifunze kuomba wewe binafsi ukiwa peke yako, jifunze kwa Yesu. Najua siku hizi kumekuwa na huu mfumo wa timu za maombezi, mpaka watu wanazitegemea kusema hao ndo wa kuomba, mpaka wanasema haya mambo ya kuomba ni akina watu fulani. Hata hivi vinavyozungumza kanisani kwenu, wewe unajua kabisa, mpaka hata na wewe unasemaga hayo, kusema haya mambo ya kuomba ni akina fulani. Sio sahihi mtumishi. Ukifanya hivyo, sijui wewe ni mfuasi wa nani. Utakuwa mfuasi wa kanisa kuliko mfuasi wa Yesu, kwa sababu wanaomfuata Yesu wanatakiwa wafanye yale Yesu alikuwa anafanya. Yesu alikuwa anafanyaje? Anaomba alfajiri. Alikuwa anafanyaje? Anaomba mchana. Alikuwa anafanyaje? Anaomba na usiku. Haleluya.
Amen.
Luka 6 mstari wa 12.
Luka 6 mstari wa 12, Biblia Takatifu inatuambia, ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumwomba Mungu.
Haleluya. Yesu mwenyewe, Mungu pamoja nasi, nguvu zote na mamlaka yote ikiwa juu yake, lakini bado alikuwa anaenda peke yake, anakesha, anaomba. Mara nyingi tunasikia kuna mkesha wa maombi, sio kwamba vile watu wamebuni, tunakuwa tunamfuata kama Yesu alikuwa anavyofanya yeye mwenyewe. Unajua alikuwa na mamlaka yote. Haleluya. Alikuwa ana uwezo wa kufanya kitu chochote kile anachokiamua, lakini bado alikuwa anaomba, alikuwa anakesha. Haleluya.
Amen.
Wewe ni nani usioomba? Sijajua Yesu unayemfuata ni yupi, lakini kama ndo huyu tunayomsoma kwenye Biblia, si kwa maana ya kuwa Mkristo ni kwamba kufanana na nani? Na Kristo, Christ like.
Kufanana na Yesu.
Kama mfano ni Yesu, mfano wake ndo huu. Wewe mara ya mwisho wewe kujifungia wewe peke yako, hata kwa dakika 20 tu, mara ya mwisho ni lini ukiwa peke yako kuzungumza na Mungu? Sana sana ndo kwa sababu tunasema hivi kwenye makanisa, wanaona kama vile kanisa linawaonea, kama vile ni mzigo. Wakishasema hivi kuna maombi, lisali moja niende kanisani kuomba, mtu anaona kabisa hapana, hiyo mambo ya kuomba ni akina watu fulani. Hosea anasemaje? Watu wangu wana kukosa maarifa.
Wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Ndio kwa sababu watu wameanza kuegemea watumishi kwa ajili ya maombi, kusema hivi mtu akipata kashida kadogo mpaka aende kwa nabii fulani. Siku ya siku watu wanadanganywa. Haya maombi yako mtumishi wanahitaji sadaka. Hii utachuma na hela. Sasa hutaki kumfuata Kristo, unataka kufuata mwanadamu, unataka kuegemea kwa mwanadamu, au utapigwa na hela. Haleluya, haleluya.
Amen.
Lakini ungekuwa na haya maarifa, ungekuwa unajua, ungekuwa unaelewa maisha ya Kristo mwenyewe, ungejua kabisa yote hayo ndio kitu kinachovunja watu moyo. Baada ya kupeleka zile hela zingine, wanasema kuna maombi ya kusindikizana na sadaka, hakuna matokeo yoyote. Watu wanavunjika moyo, wanachukia utumishi. Haleluya. Kumbe ungelijua mapema maisha yako wewe angekuwa maisha ya maombi kama alivyokuwa maisha ya Kristo. Usingekimbilia kwa mtu, ungekimbilia kwa Yesu mwenyewe. Haleluya. Luka 18 mstari wa 1 tumeshaisoma. Tunamwona tena na anaendelea kusisitiza maombi, na yeye Yesu alikuwa anavyoomba. Na pia unajua wakati unaomba, tulikuwa tunaulizana hapa, ni lazima tuombe kwa vile tunaelewa kabisa Mungu ameshatupa neema, ameshatuachilia neema. Kwa nini tunaomba mtumishi? Sawa, tumeona ni maagizo, tumeona ni maisha ya Yesu, lakini sisi tunaelewa kabisa vyote vitu tulivyo navyo ni neema tu. Kwa nini tuombe vile vile?
Na njia ya pekee ya kuendelea kubaki kwenye hii neema pia ni kuomba. Yaani Mungu ametupatia neema, lakini njia ya pekee ya kuendelea kukaa kwenye hii neema ambayo Mungu ametupatia ni lazima tuombe.
Yes.
Na si tuombe tu kwa muda fulani, ni lazima tuombe wakati wote. Uliwa kwa watu wote, kwa watu wote wana wajibu Wa kuomba. Kama asemavyo katika Wakolosai sura ya 4 mstari wa 2, dumuni sana katika kuomba. Yaani hiki ni kitendo ambacho kinatakiwa kiendelee kudumu, kiendelee kuishi ndani ya mtu yoyote ambaye yuko ndani ya neema.
Amen. Alafu tunapoomba, Mungu mwenyewe, Yesu mwenyewe, kuna ahadi alitoa kuhusu maombi. Kuna vitu vingi vinatendeka kwenye maisha yako. Shida ni nini? Hauombi. Ni kama mtoto kweli, tunajua tunakuwa tumewalipia hata ada kule shuleni, lakini kuna vitu vingine mpaka aje kwako akuombe kusema hivi, baba, kuna kitu fulani, naomba kitu fulani. Sila wewe umeshamlipia ada na pia unajua anaenda shuleni, si ndio? Lakini kuna vitu vingine, mahitaji mengine mpaka aje kwako tena aombe. Lakini kwa vile ni baba ya, ni wewe ni baba, ni mzazi, lazima utatenda, utamtendea, utamfanyia vile vitu ambavyo anaomba. Na sisi kama vile tulivyo wana wa Mungu, kuna vitu ameshaahidi kwamba tukiomba yeye atatenda. Ni kweli Yesu kuna vitu aliahidi kwamba hivi tunapoomba atatenda?
Ni kweli.
Amen. Tusome Yohana mstari wa 14, sura ya 14 mstari wa 13 hadi 14.
Yohana sura ya 14 mstari wa 13 hadi wa 14. Biblia inasema, nanyi mkiomba lolote kwa jina langu, hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya.
Anasema mwenyewe. Unajua shida ulizonazo, shida yako hauombi, shida yako unataka kuombewa, lakini hapa Biblia haijasema mtakapoombewa. Mengine anatakiwa uombe mwenyewe. Alikuwa anayajua hili, angekuwa anataka sisi tuwage tunategemea maombi, maombezi, angesema mtakapofanyiwa maombezi. Lakini hebu rudia, anasemaje Yesu? Hivi anasema mtakapoombewa au mtakapoomba?
Nanyi mkiomba lolote kwa jina langu,
Nanyi mkuomba lolote. Kwa hiyo unatakiwa uombe. Atafanyaje?
hilo nitalifanya, ili Baba atukuzwe ndani ya Mwana. Mkiniomba neno lolote kwa jina langu, nitalifanya.
Mkiniomba neno lolote. Shida uombi mtumishi. Alafu unajua amekupa, amesema neno lolote ukiomba na ukiamini yeye atatenda. Na yeye anajua kabisa. Unajua yeye ni baba. Ngoja nikusaidie kidogo. Hivi unavyoomba, yeye ni mwenye mamlaka, pia ni baba aliyojawa na neema, anakupenda. Vile unavyoomba anajua vitu ambavyo viko sahihi alafu vizuri kwako wewe. Saa zingine kweli unaomba, lakini anajua huyu kijana anaomba nimpe gari, lakini anataka gari la nini? Kumbe anataka huko mtaani aanzishe vurugu. Alafu kama hivi hivi tunavyoongea, kuna ndoa ziko matatani, walikuwa wako vizuri mke na mume, wakati mume hana gari, mume akakesha na kuomba mpaka sijui akapata gari, lakini gari lenyewe limekuwa mateso kwenye hiyo ndoa. Sasa Mungu anaelewa yote haya. Hata pale unapoenda unamuomba, kama wewe ulivyo mzazi, mtoto anaweza akaja kwako akakuomba akasema, baba, nimemwona Masai alikuwa na kisu. Na mimi nataka kile kisu. Kama mzazi kweli utamnunulia mtoto kwamba hivi na wewe utembee ukiwa na panga au na kisu? Hapana. Huyu Mungu tunapomuomba ameshaahidi atatutendea kama ulivyo mzazi unavyomtendea mwanayo, lakini kuna vitu unajua kabisa hivi havifai kwa muda huu. Haleluya. Kwa hiyo hata unapoomba sio kila wakati Mungu atajibu kama unavyotarajia. Ndio shida kubwa tulionayo kwenye kanisa, kusema mimi nilimuomba hakutenda. Alitenda labda kwa namna ambayo hukuelewa. Alafu Yesu mwenyewe sio kila kitu alichokiombea kikatokea kama namna hivyo alivyoomba, lakini kuna maneno alikuwa anavyosema. Anasema let your will be done, matakwa yako Mungu yayo atendeke. Unakumbuka akiwa Gethsemane aliomba kuhusu namna alikuwa anavyoenda kufa, akasema ingewezekana hiki kikombe kingepita, lakini kuna maneno aliyokuja kusema, akasema asiwe matakwa yangu lakini matakwa yako yatendeke. Kwa hiyo kila wakati unapoomba sio kila kitu atajibu. Kama Yesu mwenyewe aliomba iwe hivyo, lakini haikuwa. Si Yesu mwenyewe aliomba? Yeye aliomba Bwana. Akasema hii mambo ya kwenda kusulubiwa sasa hivi, kama ingewezekana, kama ingewezekana. Haleluya. Kwa hiyo wewe na wewe najua your attitude unapoenda kumuomba Mungu. Tujifunze kwa Yesu.
Kusema hivi, hata kama unaombea kazi, kama unaombea uzima, kama chochote kile unachoombea, sema hivi, Mungu, let your will be done. Mtumishi, unaweza kuongezea kuhusu namna tunavyoomba. Watu wanahisi tu ukienda kwa vile amesha ahidi, sina ahadi kusema kitu chochote. Kwa hiyo mimi nikisema nataka Lamborghini, gari nataka Lamborghini, lazima niipate. Alafu isipotendeka unaona kama vile mambo ya maombi hayaeleweki haya. Una nini cha kuongeza kuhusu hilo mtumishi?
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 5 mstari wa 13 na wa 14. Biblia inasema, na kama tukijua kwamba na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu sawasawa na mapenzi yake atusikia. Huu ni mstari wa 14. Mstari wa 15, na kama tukijua kwamba atusikia tuomba chochote, tunajua kwamba tunazo zile haja tulizomuomba. Kwa hiyo kumbe kitu kikubwa hapa ni kuomba sawasawa na mapenzi ya Mungu. Mungu ana oversee, Mungu anaona zaidi ya vile ambavyo sisi tunaona. Mungu anafikiria zaidi ya vile sisi tunavyofikiria. Lakini yote ambayo Mungu anatufanyia pale tunapomuomba ni kwa sababu anatufanyia kwa sababu anatupenda sana. Moja ya mtu pekee au kitu pekee ambacho kinatupenda kupitiliza ni Mungu huyu tuliye naye. Kwa akupatie ni kwa sababu anakupenda, asikupatie pia ni kwa sababu pia anakupenda. Kuna wakati ndio maana watu wengine mpaka wameingia kwa manabii, mtu anatabiliwa kupata gari wakati hili gari akishapata hata hela yenyewe ya kuweka mafuta hana. Sasa hili gari ataendesha wapi? Hata parking nyumbani hana pa kupaki, anakaa uchochoroni.
Hata leseni hana.
Hata leseni hana. Kwa hiyo sasa hii ni changamoto. Mungu huwa anaona zaidi tunavyoona. Mungu huwa anafanya kwa sababu anatupenda. Kuna vitu vingine Mungu akikupatia eti kwa sababu umeomba, anaogopa atakupoteza. Utaacha kuja ibadani. Utaacha, ndio maombi yako yataishia tu hapo kwa sababu umeshapata gari, umeshapata mke, umeshapata hivi. Kwa hiyo Mungu anafanya yote kwa sababu anatupenda. Hata kile ambacho kilimtokea Yesu mwenyewe wakati anaomba mlimani, anasema hivi, si kama nitakavyo mimi, bali mapenzi yako yatimizwe. Kwa hiyo Mungu akayatimiza mapenzi yake, ingawa huyu Yesu aliumia, aliteseka, lakini ni kwa ajili ya faida na macho ya mbali ambayo Yesu Kristo hakuona tu kwa wakati ule Yesu anaomba, aliona kwa ulimwengu mzima. Kwa ndivyo ilivyo hata katika ulimwengu wa sasa. Unapoomba mbele za Mungu, wakati mwingine ni kuyaruhusu mapenzi ya Mungu yatimize. Na kitu pekee ambacho kitatusaidia kuomba sawa sana haya mapenzi ya Mungu ni Roho Mtakatifu.
Haleluya. Kama ulikuwa unaandika ni waraka wa kwanza wa Yohana 5 mstari wa 14. First John chapter 5 verse 14. Kuna mapenzi ya Mungu wakati tunaomba. Ngoja nikwambie kitu. Sana sana wanandoa. Kuna wanandoa wanasema jamani, mimi mwanaume wangu hana hata shida, ni mwaminifu. Ni kwamba vile hana uwezo wa kufanya ambao unafikiri hawezi kufanya. Na wanandoa wengi kweli wamekuwa wanalia kusema wakati ule tulipoanza maisha mambo yalikuwa vizuri, lakini siku mtu anapokuja kuwa na uwezo waka extra hela na yeye kuwa na kagari, ndio unakuja kugundua kumbe huyu jamaa yuko hivyo. Kumbe saa zingine Mungu anajua bwana. Saa zingine umshukuru hata kama ulivyo hivyo, kusema Bwana Mungu, na nakushukuru kwa ajili ya ndoa yangu na amani nilionayo. Kama magari atakuja, atakuja kwa muda wake. Saa zingine Mungu anakuwa anayakwepesha kwa vile mapenzi yake ni kwamba wewe na amani kwenye ndoa yako. Kwa hiyo akagundua, anajua roho alionayo mume wako au roho alionayo mke wako. Akaona kabisa hawa nikiwaacha wakiwa na nafasi, wakiwa na maisha haya alionao, kweli ndoa itadumu. Haleluya. Anajua ni mapenzi yake kuwaona mnadumu vizuri mkiwa na furaha kwenye ndoa. Sasa nyie mnapokuja mnaanza kuombea muwe na hela nyingi sana, kumbe anajua kabisa kusema huyu. Haleluya. Lakini tukasema kama tulikuwa tunavyosema, tunaangalia kusema hivi kwenye maombi kuna ahadi Yesu mwenyewe alitoa kwamba atajibu maombi. Yohana 15.
Yohana sura ya 15 na ule mstari wa 7, Biblia Takatifu inatuambia, ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lote nanyi mtatendewa.
Haleluya. Lakini kuna condition, sio kwamba unaenda tu alafu utajikuta yeye atakutendea. Amesema, hebu rudia mtumishi.
Ninyi mkikaa ndani yangu,
Nyinyi mkikaa ndani yangu. Sio kwamba unajua haya mambo ni kwamba wewe una mtoto, ni baba mzazi, hauna mahusiano mazuri na baba, alafu mtoto kila wakati anapokuja yeye ni kwa sababu anataka hela, lakini ukimtuma kitu hafanyi, ukimwagiza kitu chochote sio msikivu. Kweli kweli patakuwa na mahusiano hapo? Wewe hata kama mzazi unajua kabisa mtoto wako ni mvivu, hakuna agizo unaweza ukampa kabisa akatenda, ukisema hivi, mwanangu sasa hivi mimi naenda kazini, lakini mtakapobaki hapo bustanini mkafanye hiki na kile, alafu nakuta iko vile vile. Wewe kama mzazi unasikiaje? Hauna hata neno lolote linatoka kwako, unaweza ukakuta ametenda. Hakuna kitu chochote unachosema hivi unaweza ukafanya pamoja naye. Kweli huyo mtoto akija hata na ombi lolote utamsikiliza kweli? Kama ilivyo na wewe mzazi wa kawaida, ndio ilivyo na Mungu kama baba yetu. Ndio kwa sababu anasema hapa Yesu, hebu rudia maneno ya Yesu, Yohana 15 mstari wa 7.
ninyi mkikaa ndani yangu
Mkikaa ndani yangu. Yesu anasema kaeni ndani yangu. Unakaaje ndani yake? Neno lake liwe ndani yako. Alafu kwenye ndani yake tena ndo anaposema muombe, pray without ceasing. Wewe kuomba kwenye wauombi. Wewe unafikiri tulipokuwa na shida tu ndo utajitokeza kwa Yesu. Endelea.
na maneno yangu yakikaa ndani yenu,
Na maneno yangu akikaa ndani yenu. Neno la Mungu linatakiwa liwe ndani yako wewe, shida yako wewe. Ulisikia kuna mtumishi akikuombea tu mambo anaenda, lakini ndani mwako hamna neno lolote la Mungu. Kwanza hata kuokoka hujaokoka wewe, kwa sababu neno lake lingekuwa ndani yako ungeokoka wewe. Kwanza ungeokoka mpaka hata wewe njia zako unazielewa, lakini unafikiri tu ukienda tu ukiomba atafanya. Kuokoka kwenyewe cha kwanza nataka uokoke uwe mwanae, lakini wewe haujawa mwanae, haujawa na ushirikiano wowote. Kwa hiyo kuna a certain condition. Wewe kama mtu binafsi uwe umeokoka, uwe unashirikiana pamoja na Mungu, uwe pamoja una mahusiano mazuri na Mungu, nini kitakachotendeka?
ombeni mtakalo lote, nanyi mtatendewa.
Ukishakaa ndani yake na yeye akikaa ndani yake yako wewe na neno lake likiwa ndani yako, ukiomba chochote, ndio kwa sababu wewe neno lake likishakuwa ndani yako hauwezi ukaomba kitu ambacho kiko nje na mapenzi ya Mungu. Kama waraka wa kwanza wa Yohana 5:13-14 ilivyosema. Shida tunapoomba, unajua, ni kwa sababu Biblia inasema hivi, tuombe katika roho. Ukiwa unaomba katika roho, ni rahisi kuomba kitu ambacho kiko ndani ya mapenzi ya Mungu. Lakini wewe ukiomba kimwili mwili, ndio kwa sababu wewe unataka hela nyingi, uje uonekane uko vizuri kuliko mtu fulani. Unakuwa unaomba ukiona gari ya mama ya fulani, ya baba fulani, unasema wapi wataniona. Tayari inaonekana hata unapoenda kwa Mungu unaomba kitu, unakuwa kwenye mwili wala haihusiani na Mungu, kwa sababu ndani yako mngekuwa na neno la Mungu, msingekuwa na roho ya mashindano na roho ya kutaka kuonekana kama unavyo vitu vile unavyoomba, wewe unavyoomba uonekane, ushindane na mtu fulani. Tayari hiyo roho sio roho ya Mungu, sio neno la Mungu. Lakini neno la Mungu likiwa ndani yako, utaomba sawa sawa na mapenzi ya Mungu. Hiyo hiyo Yohana 15 mstari wa 16, mtumishi.
Mstari wa 16 Biblia inasema, si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda, na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Hallelujah. Unaona, there is another condition there. Sio kwamba vile unasema tu una matunda gani kwenye utumishi wa Yesu aliyotuachia. Anasema nendeni mkazae matunda. Hallelujah. Hauna kitu chochote, hauna msaada wowote hata kanisani, hata kufagia. Unajua unapofagia inaweza kumfanya mtu mwingine anakuwa mgeni, anasema ngoja mimi niende kanisani, akakuta sehemu ile iko safi sana. Mtu akasema hapana, mimi nataka kuokoka niwe kama watu hawa. Tayari na wewe umechangia kuzaa matunda, kumleta mtu mwingine akaokoka. Utakapofika wewe, utakamu approach Mungu, una kitu chochote atakutendea, kwa sababu anajua kabisa huyu anazaa matunda. Lakini wewe hauna kitu chochote, hauna faida yoyote kwenye kanisa na mahali pamoja unapoenda. Alafu nafikiri Yesu akikuangalia akutendee wewe wa nini? Kwa mfano, Alivyokutendea vinatosha. Si una miguu miwili unatembea wewe? Alivyokutendea vinatosha kabisa, una akili timamu, unajua kabisa barabara ya kutoka nyumbani kwako kuenda kanisani, vinatosha kulingana hata na utumishi wako. Hauna matunda yoyote, lakini neema alizokushushia mpaka wewe ni mtu timamu, wewe sio kilema, inatosha. Zaidi ya hapo inakuwa shida, hauna matunda yoyote. Kama hapa anavyosema, hebu rudia huyu mstari uelewe. Kila wakati tunapoenda, anaposema nitawatenda chochote kile mtakachokiomba, iwe ndani ya neno yake na maagizo yake. Anasemaje Yesu?
Si ninyi mlionichagua mimi, bali ni mimi niliyewachagua ninyi, nami nikawaweka mwende mkazae matunda,
Niliwaweka mwende mkazae matunda. Una matunda gani uliozaa toka umeokoka? Lakini ukishazaa matunda atafanyaje?
na matunda yenu yapate kukaa, ili kwamba lolote muombalo Baba kwa jina langu awapeni.
Ili kwamba, unajua panapowekwa neno hili, ili kwamba, maana yake kuna vitu vingine ambavyo unatakiwa viwe vimetendeka huko. Baada ya hapo ndio vitu vingine vitendeke. Una matunda gani kwenye uokovu wako? Yesu amefaidika na nini toka wewe umeokoka? Watu wengine ndio hapo hapo mnasumbua hadi kanisani, ni waongeaje, wambea, mpaka hata mnakusababisha watu mafarakano kanisani. Watu wanagombana kwa sababu yako, lakini unategemea wewe ukienda, Mungu, mume wangu ananipiga. Utapigwa wewe? Kwa kuwa anakusikiliza, una kitu gani wewe ulichofaidi kwenye mwili wa Kristo? Ni kitu gani? Haleluya. Jifunze. Ndio kwa sababu amesema neno langu likikaa ndani yenu. Hili ndio neno lake. Si unataka kuomba, lakini kwa nini wewe unaomba huoni matukio? Inawezekana shida yako ndio hiyo, neno la Mungu aliko ndani yako, hauna hata matunda yoyote kwenye utumishi wako. Sasa wewe unavyoomba, yeye amesema ili kabla ya hapo kuna matunda anatakiwa aonekane. Utakapokuja kuomba atatenda. Haleluya.
Amen.
Yohana 16 mstari wa 23 na 24.
23 na 24 Yohana sura ya 16, Biblia inasema, tena siku ile hamtaniuliza neno lolote. Amini amini nawaambia, mkimwomba Baba neno lolote atawapa kwa jina langu. Hata sasa hamkuomba neno kwa jina langu, ombeni ninyi mtapata furaha, ili furaha yenu iwe timilifu.
Haleluya. Haujaomba. Unajua, mara nyingi tunapoomba tunasema Baba wetu aliyo mbinguni, lakini mwishoni watu wanahisi kama vile ni utamaduni kusema hivi kwa jina la Yesu. Unajua kwa sababu gani wewe haupokei alafu hauoni matunda au kuona kabisa kama Yesu anajibu maombi yako? Wewe unaomba kama utamaduni. Labda nikuachie swali tunavyomaliza. Ni kwa sababu gani kila wakati tunaomba tunasema kwa jina la Yesu? Watu wengi nafikiri kila wote anayeomba anapomaliza maombi wanasema kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu.
Ni kama utamaduni. Ni kwa sababu gani? Ni vile tunaomba kama vile ni utamaduni bila kuelewa, bila neno la Mungu kukaa ndani yetu. Hilo neno ukishapata ufunuo kwa sababu gani tunasema kwa jina la Yesu, kuna mambo atabadilika kwenye maisha yako. Shida wewe, miaka yote hii una miaka, kuna mambo mengi yametendeka na wewe umekuwa unaomba, alafu unapomalizia unasema kwa jina la Yesu, lakini hujui kwa sababu gani tunasema hivyo. Kwa kumalizia, tafuta jibu kwa sababu gani tunasema hivyo. Tutaendelea wiki ijayo. Mtumishi, kwa kumalizia.
Amen. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Ushauri wetu kwako ni tengeneza tabia ya kumwomba Mungu we mwenyewe binafsi. Hii itakusaidia sana kupunguza matatizo na gharama zisizokuwa za lazima. Na Mungu akusaidie. Tabia ya mtu, tabia ya maombi inatengenezwa. Anza kidogo na Mungu akusaidie. Omba, soma neno la Mungu, litakusaidia kutengeneza ushirika imara na Mungu. Mungu akubariki sana, tukutakie wakati mwema.
Mungu awabariki sana, na kesho, wiki ijayo tutakuwa tunaendelea na hili somo. Tuendelee kusoma maandiko mengine ambayo tuliwapitia, na pia tafuta uelewa kwa nini tunaomba kwa jina la Yesu. Mungu wa mbinguni awabariki.